E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI the Boss Lady. Tuko hapa na TEAM ZARI the Boss Lady. TEAM ZARI bwana bwana TEAM ZARI bwana, hawa ni hatari kweli kweli. TEAM ZARI wameweza kuona video ambazo Zuchu bwana aliweza kuziposti kidogo shape yake Zuchu ilikuwa watu walianza kumcheka na nini kwamba bwana kishepu hakiko vizuri. Ilikuwa ni katika ile VIP party, VIP pre-party ambayo ilikuwa inafanyika kule Dodoma, na Zuchu bwana akawa amepanda katika kimuonekano fulani hivi ambacho watu walianza kusema, wengine amevaa kigodoro, wengine sijui ni nini, kila mmoja alizungumza lake. So TEAM ZARI pia wamekuja na kuposti hiyo video na kuja na kuweka komenti zao kuhusiana na wanamuita mama mdogo. Yeah, wanamuitaga hivyo Zuchu kwamba bwana Zuchu ni mama mdogo harari kabisa wa Tiffah na Nillan. So ameposti alafu anakuja na kusema kwamba mama mdogo Zuu ana shape nzuri, yani amekaa kistar kabisa, mashallah, akaweka emoji ya kucheka. So hapa ni kama wanamfanyaje, wanamnafikia au sio? Ya, wanamuongelea kinyume. So anasema eti mama mdogo Zuchu ana shape nzuri, yani amekaa kistar kabisa, mashallah. Sasa nimesema wanamuongelea kinafiki kwa sababu hawa watu ndo waliosema Zuchu amekaa kama house girl wa Zari. Sijui umenipata hapo eh? Sasa leo kuja kusema eti ana shape nzuri amekaa kistar, maana yake ni kwamba wanambul kwa sababu mwanzo alisema yuko na sura shape kama house girl wa Zari. Huyu akaja akasema sijui hana mtu wa kumfuatilia wa kumtafutia kigodoro kizuri, maana vigodoro ambavyo anavivaa sio quality. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba aende tu Uturuki wakamwekee kigodoro. Anasema kwamba aende tu Uturuki wakamwekee kidogo. Anasema kwamba ila lisiwe kubwa sana ataboa. Unaona bwana. So hapa mwingine akaja akasema pia kwamba hakuna haja ya kwenda huko huko, hakuna haja ya kwenda huko, tunamloga nzira yetu siku hizi. Yakaja akasema pia kwamba jamani, vigodoro viko karibu vinadondoka. Anasema pia kwamba anasema kwamba wowowo moja kubwa lingine dogo. Yakaja akasema nani kamharibu mama mdogo kichwani? Yakaja akasema aliyemharibu mama mdogo kichwani ni Noeli. Yakaja akasema kama ni Noeli achomwe moto. Yakaja akasema Noeli ana kiti chake mbinguni tena aircon. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz will never ever marry this girl. So hapa anasema eti Diamond Platnumz hatowahi kumuoa, hatokuja kumuoa katu kamwe Zuchu. Yakaja akasema kwamba anamtumia tu, hakuna mapenzi hapo, ya kwamba he is using her, no love there. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba not even his type, sio hata type yake. Anasema kwamba ninashangaza kumuona Diamond Platnumz ana date na huyo. Yakaja akasema kwamba makalio yamegawanyika sehemu jamani. Kwamba makalio kwamba yamegawika sehemu jamani. Anasema namuona hivi Diamond Platnumz kachoka na huyo mwanamke. Akaja akasema pia kwamba jamani, kwa nini unaenda kuvaa kigodoro tena uko kwenye stage? Hivi akaja akasema pia kwamba but why, kwa kimoja kulia. Akaja akasema pia kwamba hii makalio hapana isee. Akaja akasema kwamba sijui nacheka nini yani. Akaja akasema pia kwamba du, mkalio huo ulivo. Lakini sasa watu wanasema mtu akiwa amevaa magodoro manake kalio linakuaga ni gumu, lakini la Zuchu sio gumu. Sasa inashangaa kuona watu wanasema eti amevaa kigodoro. Mwingine pia akaja akasema huyu mwanamke kwenye swala zima la fashion sense ni zero kabisa. Anasema kwamba she needs Bella stylist. Yakaja akasema shape au basi jamani, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba baba vigodoro kwamba baba vigodoro makalio yanapishana. So huyu hapa naona kama Zuchu kavaa vigodoro makalio yake anakuwa anapishana pishana. Okay, kwa sasa kwamba we dada ambaye uko na shepu kama ya Zuchu, niko na suluhisho lako hapa. Yakaja akasema dadangu wowowo linakuja sasa. Yakaja akasema sema kako flexible, anasema sana tu aka kwenye yakaja akasema kwamba vikalio vidogo kama vya sisimizi. Huyu akaja akasema lakini huyu demu jamani, mlisema hawezi pata designer. Yakaja akasema kwamba yani sina shape kweli, ila sio kwa hilo. Kwa sababu kwamba tatizo lake yeye havai nguo ya ndani Zuchu. So hapa yanaona kwamba Zuchu hajavaa nguo ya ndani. Kwa sababu kwamba vikalio kama vindimu. Kwa sababu kwamba skin leo imegoma kuonesha ushirikiano kabisa. Kwa sababu kwamba wowowo refu eti. Kwa sababu kwamba vimakalio kama ndimu. Kwa sababu kwamba kipindi niko mdogo nilikuwa nasikia makalio kama chipsi mbili. Leo nimeona walai, kumbe vitu vipo riri kabisa. Kwa sababu kwamba aliyemshauri Zuchu au anaweka hayo madude huko ndani, akamwambie tena asiweke jamani, mbona ana shepu nzuri tu. Sio wote wa Tanzania wanapenda wasanii wenye makalio makubwa. Tunapenda jinsi ambavyo mwanamke alivyo. Anasema mwanamke akiwa hivyo hivyo ndio anapendeza zaidi, sio lazima uwe na makalio makubwa. Yakaja akasema kwamba huyu naye vikalio vyake vilaini kama chapati za kumimina, sijui anavaga nini jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba mdada Dodoma msiri njoo nikupe. Okay. Kwa sababu kwamba kwani huyu kipepeo nani anamvalishaga? Mbona dansa wake wamependeza kuliko boss? Mimi sijapenda. So watu wanasema hivyo kwamba bwana madansa wamependeza kuliko boss. Sometimes pia inatokea hata house girl wako anaweza akapendeza kuliko wewe, so sio kitu cha kushangaza sana. Sema ndo hivyo, watu kwa kukuza mambo hawajambo.